Mtanzuko huo unajiri siku moja baada ya makundi hayo kuafikiana kuhusu masuala tata yaliyokuwa yanasitisha mwafaka. Ila leo utata umeibuka tena, hasa kuhusiana na kusajiliwa upya kwa wapiga kura na vilevile kuhusiana na kubuniwa kwa kamati itakayoteua makamishna wapya wa IEBC. Kwa sasa kamati hiyo inaendelea na mkutano wao katika hoteli ya Windsor, wakifanya juhudi kutafuta mwafaka ili kuwezesha kukamilisha ripoti kwa muda wa siku 30 walizopewa unaokamilika Ijumaa jioni. Upinzani umekuwa ukishinikiza kuwa sajili ya sasa yenye wapiga kura milioni 14.3 itupiliwe mbali na wapiga kura wasajiliwe upya, msimamo unaopingwa na wawakilishi wa Jubilee ambao badala yake wanapendekeza sajili ya sasa ifanyiwe ukaguzi na iwapo itapatikana na dosari basi irekebishwe. Inaarifiwa kuwa pande zote mbili zimetofautiana kuhusu jinsi ya kubuni kamati itakayoteua makamishna wa tume mpya ya IEBC, tofauti kuu ikiwa upande wa Jubilee unapinga kujumuishwa kwa wanasiasa katika kamati hiyo, huku upinzani ukitaka wanasiasa kuhusishwa na CORD kuwasilisha majina sawa na wenzao wa Jubilee na wengine kutolewa na miungano ya kidini. Inaarifiwa kuwa pande zote mbili zilikutana na vinara wao mapema kujadili hatua walizokuwa wamefikia. Haijabainika iwapo makundi hayo yalilegeza misimamo yao mikali. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.